Today we are going to talk about phrasal verbs. The first one is vaa. Vaa means put on, and the example number one of a sentence is mimi huvaa gauni la usiku kabla ya kwenda kulala. Mimi huvaa gauni la usiku kabla ya kwenda kulala. I put on a night dress before going to sleep. I put on a night dress before going to sleep. Mimi huvaa, I put on. Example number two. Ninapenda kuvaa kofia juani. Ninapenda kuvaa kofia juani. I like putting on a hat in the sun. I like putting on a hat in the sun. Kuvaa, putting on. Number two, kutapika. Kutapika is a phrasal verb which means to throw up or to vomit. Nilitapika kwa sababu nilikula nyama. Nilitapika kwa sababu nilikula nyama. I threw up because I ate meat. I threw up because I ate meat. Ukila sana utatapika. Ukila sana utatapika. If you eat too much, you will throw up. If you eat too much, you will throw up. Nilitapika, I threw up. Utatapika, you will throw up. Number three, kuvua. Kuvua means take off. Ninavua sweta kwa sababu kuna joto sana. Ninavua sweta kwa sababu kuna joto sana. I am taking off a sweater because it is too hot. I am taking off sweater because it is too hot. You will notice that Swahili word for sweater is borrowed from English. That is why it is pronounced the same, but font, vowels and consonants are a bit different. Ninavua means I am taking off. Tafadhali vua viatu vyako mlangoni. Tafadhali vua viatu vyako mlangoni. Please take off your shoes at the door. Please take off your shoes at the door. Vua, take off. Kuahirisha. Kuahirisha is to postpone in English. Mchezo uliahirishwa kwa sababu ya mvua. Mchezo uliahirishwa kwa sababu ya mvua. The game was postponed because of the rain. The game was postponed because of the rain. Mkutano umeahirishwa hadi wiki ijayo. Mkutano umeahirishwa hadi wiki ijayo. The meeting has been postponed till next week. The meeting has been postponed till next week. Uliahirishwa means was postponed. Umeahirishwa means has been postponed. Kuendelea. Kuendelea means to carry on. Ninaendelea na kazi yangu. Ninaendelea na kazi yangu. I am carrying on with my work. I am carrying on with my work. Ninaendelea, I am carrying on. Usisimame, endelea kutembea. Usisimame, endelea kutembea. Don't stop, carry on walking. Don't stop, carry on walking. Endelea is carry on.
Kuaga. Kuaga is to see off. Ninakwenda kumuaga kaka yangu kwenye uwanja wa ndege. Ninakwenda kumuaga kaka yangu kwenye uwanja wa ndege. I am going to see off my brother at the airport. I am going to see off my brother at the airport. Kumuaga is to see off. Wataniaga kisha watarudi nyumbani. Wataniaga kisha watarudi nyumbani. They will see me off, then they will return home. They will see me off, then they will return home. Kujizuia. Kujizuia is to hold back. Siwezi kuzuia machozi baada ya kifo cha kaka yangu. Siwezi kuzuia machozi baada ya kifo cha kaka yangu. I can't hold back tears after the death of my brother. I can't hold back tears after the death of my brother. Kuzuia, hold back. Mlitaka kucheka lakini mlijizuia. Mlitaka kucheka lakini mlijizuia. You wanted to laugh but you held back. You wanted to laugh but you held back. Mlijizuia means you held back. Karibisha or ingiza means to let in. Ninamuingiza ndani kwa kuwa nje kuna baridi. Ninamuingiza ndani kwa kuwa nje kuna baridi. I am letting him in because it is cold outside. I am letting him in because it is cold outside. Ninamuingiza, letting him in. Acha niingie, nimesahau vitu vyangu. Acha niingie, nimesahau vitu vyangu. Let me in, I have forgotten my belongings. Let me in, I have forgotten my belongings. Acha niingie means let me in. Number 9, kuzimia. Kuzimia means to faint or to pass out. Nilisikia kizunguzungu na baada ya hapo nikazimia. Nilisikia kizunguzungu na baada ya hapo nikazimia. I felt dizzy and after that I passed out. I felt dizzy and after that I passed out. Nikazimia, I passed out. Walizimia kwa sababu ya joto. Walizimia kwa sababu ya joto. They passed out because of the heat. They passed out because of the heat. Walizimia, they passed out. Number 10, kuandika. Kuandika is to write, but here we're talking about to take down, which also means kuandika. Ninaweza kuandika namba yako ya simu? Ninaweza kuandika namba yako ya simu? Can I take down your phone number? Can I take down your phone number? Unaweza kuandika anwani yangu ya barua pepe? Unaweza kuandika anwani yangu ya barua pepe? You can take down my email address. You can take down my email address. Geuka. Geuka means turn around. Tafadhali geuka ili niweze kuona uso wako. Tafadhali geuka ili niweze kuona uso wako. Please turn around so I can see your face. Please turn around so I can see your face.
Geuka na ukimbie. Geuka na ukimbie. Turn around and run. Turn around and run. Number 12. Kuita kwa sauti. Kuita kwa sauti means to call out. Aliniita kwa sauti lakini sikumsikia. Aliniita kwa sauti lakini sikumsikia. He called out to me but I did not hear him. He called out to me but I did not hear him. Nilimuita jina lake kutokea mbali. Nilimuita jina lake kutokea mbali. I called out his name from afar. I called out his name from afar. Number 13. Kuanguka. Kuanguka means to fall or to fall to the ground. Kitabu changu kilianguka kutoka mkononi mwangu. Kitabu changu kilianguka kutoka mkononi mwangu. My book fell down from my hand. My book fell down from my hand. Nilianguka lakini nilinyanyuka haraka sana. Nilianguka lakini nilinyanyuka haraka sana. I fell down but I got up very quickly. I fell down but I got up very quickly. Number 14. Kukutana. Kukutana, to run into. Here it means some people have met or are meeting without planning. Nilikutana na rafiki yangu sokoni. Nilikutana na rafiki yangu sokoni. I ran into my friend at the market. I ran into my friend at the market. Nilikutana naye kituo cha basi. Nilikutana naye kituo cha basi. I ran into him at the bus station. I ran into him at the bus station. Number 15. Kuongelea. Kuongelea means to talk over. Tulikuwa tukiongelea changamoto zetu wakati wa chakula cha mchana. Tulikuwa tukiongelea changamoto zetu wakati wa chakula cha mchana. We were talking over our challenges during lunchtime. We were talking over our challenges during lunchtime. Tunahitaji kuongelea muda mzuri wa kukutana. Tunahitaji kuongelea muda mzuri wa kukutana. We need to talk over the best time to meet. We need to talk over the best time to meet. Tukiongelea, talking over. Kuendelea, talk over. Number 16. Kumaliza. Kumaliza can be translated as wrap up, finish or complete. Muda umefika wa kumalizia kazi, giza linaingia. Muda umefika wa kumalizia kazi, giza linaingia. It is time to wrap up the work, it is getting dark. It is time to wrap up the work, it is getting dark. Kumalizia kazi, to wrap up the work. Tumalizie mchezo, inabidi twende nyumbani. Tumalizie mchezo, inabidi twende nyumbani. Let us wrap up the game, we have to go home. Let us wrap up the game, we have to go home. Number 17. Paa. Paa means take off, as in a plane. Ndege itapaa saa 1 usiku. Ndege itapaa saa 1 usiku. The plane will take off at 7 p.m. The plane will take off at 7 p.m. Ndege inakaribia kupaa. Ndege inakaribia kupaa. The flight is about to take off.
The flight is about to take off. Number 18. Kukataa or kupunguza is turn down. Punguza sauti ya redio tafadhali. Punguza sauti ya redio tafadhali. Turn down the volume of the radio, please. Turn down the volume of the radio, please. Alikataa ombi la kuolewa naye. Alikataa ombi la kuolewa naye. She turned down his marriage proposal. She turned down his marriage proposal. Kurudisha is to give back. Now we have kurudisha at number 19 of phrasal verbs. Nitakurudishia kalamu yako baada ya mtihani. Nitakurudishia kalamu yako baada ya mtihani. I'll give back your pen after the exam. I'll give back your pen after the exam. Tafadhali rudisha hela zake alizokukopesha. Tafadhali rudisha hela zake alizokukopesha. Please give back the money she lent you. Please give back the money she lent you. Number 20. Kupitia is to go through. Ninapitia wakati mgumu sana sasa hivi. Ninapitia wakati mgumu sana sasa hivi. I am going through a tough time right now. I am going through a tough time right now. Alipitia maumivu mengi baada ya ajali. Alipitia maumivu mengi baada ya ajali. He went through a lot of pain after the accident. He went through a lot of pain after the accident. Ninapitia, I am going through. Alipitia, he went through. Kurudi is to return or to come back. Watarudi baada ya miaka 7. Watarudi baada ya miaka 7. They will come back after 7 years. They will come back after 7 years. Nilirudi na zawadi. Nilirudi na zawadi. I came back with some gifts. I came back with some gifts. Number 22. Kufanya tena. Kufanya tena is to do over. Jibu lako si sahihi, fanya tena. Jibu lako si sahihi, fanya tena. Your answer is not right, so do it over. Your answer is not right, so do it over. Hujasafisha vizuri, kwa hiyo nitasafisha tena. Hujasafisha vizuri, kwa hiyo nitasafisha tena. You have not cleaned well, so I'll do it over. You have not cleaned well, so I'll do it over. Fanya tena, do it over. Nitasafisha tena, I'll do it over. Kula kwenye mgahawa, to eat out. Kula kwenye mgahawa, to eat out. Leo tutakula kwenye mgahawa. Leo tutakula kwenye mgahawa. Today we will eat out. Today we will eat out. Ninapenda kula kwenye mgahawa. Ninapenda kula kwenye mgahawa. I like eating out. I like eating out. Number 24. Kupatana or kuelewana means to get along. Ninaelewana na majirani zangu. Ninaelewana na majirani zangu. I get along with my neighbors. I get along with my neighbors. Hatuelewani. Hatuelewani. We don't get along.
We don't get along. Number 25, kugawa means to give away. Nitagawa nguo zangu. Nitagawa nguo zangu. I'll give away my clothes. I'll give away my clothes. Tutagawa chakula bure kwa watoto yatima. Tutagawa chakula bure kwa watoto yatima. We will give away free food to orphans. We will give away free food to orphans. More phrasal verbs vocabulary are number 26, kuacha, to give up or to quit. Kuendelea, to go on or to continue. Number 28, tumia muda kustarehe, hang out. Number 29, subiri or ngoja means hold on. Kuangusha, to let down. Kuangusha is to let down. Kutunza is to look after. Kutunza means to look after. Number 32, kufariki dunia is to pass away or to die. To pass away or to die. Nyanyua, pick up. Nyanyua, pick up. Kumchukua mtu, kumchukua mtu, collect someone. Collect someone. Gonga, run over. Gonga, run over. Kufanana, to resemble or to take after. Kufanana, to resemble or to take after. Number 37, kushusha or kushusha chini, to take down. Kufanyia kazi, kufanyia kazi, work on. Anza ghafla, anza ghafla. It break out as in fire or war in a country. Vua, vua, take off. If you want to learn more of this, you may click the card here to watch our previous session about phrasal verbs. Thank you, and don't forget to like, comment your opinion about this session, and subscribe if you have not done so.